Aidoma unaitikia aidori, sio tena unaniangalia tu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi aisee, habari ya leo.
Salama kabisa, uko poa?
Niko pagam guranatikwa.
Umesema?
Yaani ni kwamba tumbo inauma, inauma kwa mbali mbali, ila baada ya kunyoa Cutting Master ni kama nimetumia paracetamol.
Ah, tumbo inauma. Eh bwana, usijiulize hii ni lafuzi ya wapi? Hii ni lafuzi ya Kibarabaiki au almaarufu Kiiraki au almaarufu kabisa ni Kimburu, au sio bwana? Eh bwana, huyu jamaa anaenda viral sana TikTok. Nafikiri mimi nimekutana na clip yako kama sio jana ni juzi. Ulipata wapi idea ya kuanza kuongea Kimburu?
Asma, kwa mfano kama hii idea ya kuongea Kimburu, siku moja ambaye haina jina, nilikuwa chooni napata yale mambo ya kutulia, na ni mara nyingi, sio mara moja wala mara mbili, napata idea kali.
Unapata idea kali ukiwa uko chooni,
Nikiwa nashusha ile sasa wanaitaga ni kubwa, sijui ni haja, sijui ni haja ya moyo, ila ni haja kubwa.
ndo ukapata hiyo idea kwamba acha nianze kuongea Kimburu ili mradi nipate followers.
Tatizo ni kwamba sio kwamba nataka nipate followers, ila sasa nakuwa naongea tu na watu hapa na hapa, ila kwenye video kama hivi siongei na watu. Nikaona bora niwasiliane na mataifa kupitia TikTok.
Na unaonaje hiyo maendeleo ya hiyo kitu?
Aisee, maendeleo ya hiyo kitu kwanza, sikuwahi kujua kama Wairaq ni wengi sana mtandaoni.
Wairaq wameendelea, wana masimu makubwa.
Nikija mjini sasa hivi nikiuliza mtu we nani, anakuambia anamchagmo. Uliza watu wote katikati ya Wachaga kuna Wamburu wengi, nakwambia
Lakini Wamburu pia ukimwangalia unaweza ukajua ni Mchaga, kumbe ni Mburu.
kumbe ni Muiraq.
Ni Muiraq. Bwana wewe unatokea sehemu gani?
Natokea Katesh Manyara.
Unatokea Katesh Manyara. Bwana, hii damu ya kwetu kabisa hii kutoka Katesh Manyara. Bwana Wamburu, kama mpo kwenye hapo mtudondoshie ma comment hapo, tumsikie mwenetu. Si mnamsikia mwenetu? Hebu tuchapie ile boy, ile boy, ile boy ile ni demu wako eh.
Yaani Boi kwa ufupi ni kwamba ni mwanamke ambaye tulipendana. Alikuwa ni mwanamke wa ndoto na mimi ni mwanaume wa ndoto. As you know, wanasemaga dream come true.
Dream come true. Hiyo ni Kimburu sasa, lakini umechanganya na Kiingereza hapo.
Sasa nimechanganya na Kiingereza. Asema mwalimu wangu wa Kiingereza kidogo alikuwa ananiamini na nimemwakilisha vyema, ataona.
Mwalimu wako wa Kiingereza alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Sukum.
Anaitwa
Sukum, Sukum unajua. Anaitwa Sukum Kamara.
Zukum. Zukum Kamara. Na pia ni Mburu pia.
Ni Muiraq, ni Muiraq.
Ni Muiraq pia.
Tuna wasomi, tuna wasomi.
Mnawasoma mpaka walimu.
Niamini mimi.
Bwana, hii lafuzi ya nyumbani kabisa niliimisi sana hii. Bwana, kwa hiyo wewe mwanangu, mwalimu wako huyo wa Kiingereza pia alikuwa anakupenda kwa sababu ulikuwa unajitahidi kwenye Kiingereza.
Nilikuwa sina makando kando kwenye kukariri grammar. Niko vizuri.
Ulikuwa huna makando kando.
Hizi where. Hizi nimebonda kwa namna ambayo ni ya tofauti sana.
Umeziboda sana hizo.
Nimeshawahi kuwa wa kwanza kitaifa, usiulize mwaka gani.
Acha bana.
Niamini mimi.
Kijana kutoka Katesh Manyara akawa wa kwanza kitaifa. Bwana noma sana hii.
Ilikuwa ni la pili B kama sikosei.
Ah, wewe vala nini? Ilikuwa kumbe darasa la pili. Mimi la pili nishabukua, nishapasua sana kuwa wa kwanza wa pili.
Sasa wewe ulikuwa unasoma la pili A, ni wale watu wasafi ambao hawana longolongo. Kuna sisi shule labda itukamate, ila si kukamata shule sahau.
Bwana, wewe manzi yako ni Mburu au ni Mkabila?
Asmagira kwa mfano alikuwa ni boi. Kwa kweli alikuwa ni boi, ni mweusi. Asma mwanamke wa Kiiraki mweusi anaitwa boi.
Aha.
Na nilimpenda tukapendana, akaenda da. Kwa bahati isiyo ya kwangu. Sasa hivi ana katika mitandaoni, simu hashiki. Asma hata unaniona nimekuja hadi da ni kumtafuta boi. Ila awaki akinikubalia umbwa kabisa yule, simrudi, niamini mimi.
Kwa kuna demu mwingine anaitwa Awaki.
Anaitwa Awaki.
Huyo sasa huyo ndo unamfuatilia.
Maupe nimemtongoza sasa ni mwezi wa tatu, ila ni kama anakubali, sio kama boi alinigonga mwaka.
Boy ulimtongoza mwaka mzima.
Yaani ni kama siku 367, ina maana ni mwaka na siku moja.
Ndo akaja akakukubalia ombi lako.
Ndio akakubali mwaka mpya.
Na alafu ukadate naye muda gani akasafiri tena?
Ni wiki mbili tu.
Ukadate naye wiki mbili tu.
Wiki mbili akaenda da.
Alibahatika kukupa?
Nini?
Hajakupa.
Unajua sisi ni Wakristo. Sasa ukiniambia alinipa nini?
Kwamba haya hata huyo
Alinipa maneno mazuri.
akukupa uko hamjawahi kufanya mapenzi? Hamjawahi kufanya mapenzi?
Kwa kweli hiyo kitu sijawahi ona hata sura yake.
Acha basi.
Kweli bwana.
Wewe uje fanya mapenzi?
Hapana. Niangalie mimi nilivyo juu mpaka chini.
Na kuona
Ni faithful husband. Ina maana ni kwamba nimeahidi mpaka nitakapooa. Hata boy nafikiri kuna kitu haijakaa, alikuwa aliniambia anataka mwishoni. Nikamwambia subiri niongee na mchungaji, akapotea mazima.
yaani kwamba wewe boy alikuwa yupo tayari akupe, ila wewe ukamwambia kwamba ngoja tuongee kwanza na mchungaji.
Asma alisema anaenda chuo. Sasa mimi nilitaka tumalize chuo, alafu nimuoe basi ningempa hiyo kitu.
Kwa hiyo wewe huyo boy mwenyewe pia unakuja kumtafuta Dar es Salaam, lakini hujawahi kufanya naye chochote.
Hapana, hatujafanya kitu. Tuna memories za kuchunga kwa pamoja. Tumeshachunga mbuzi, kondoo na punda pia.
Mlikuwa mnachunga huko porini.
Machungani huko.
Lakini hamjawahi fanya chochote.
Hapana, tunarukiana rukiana tu inaishia hivyo.
Alafu wewe kwa ulikuwa umewaza kwamba mpaka ukishamuoa ndio mtafanya.
Tutafanya ile mambo ya wanasema ya wanandoa au ya watu wazima.
Ndio.
Inaitwa tendo la ndoa. Sasa sipo ndani ya ndoa, nitagusaje hiyo kitu bwana?
Alo, matamu leo. Wewe huwezi fanya mpaka uoe.
Hapana bwana, ni tendo la ndoa, inabidi niheshimu ndoa. Sasa nikifanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, na oa ya nini sasa? Unaona?
Inakuwa haina faida ya kuoa.
Inabidi nifanye baada ya ndoa.
Ila huku Dar es Salaam utaweza kuvumilia huku kwa sababu wanapita huku wana nguo fupi.
Asma, nimepanga kuvumilia kwa maana ya kwamba kama Boy atakubali na hili jambo limefika kwa Cutting Master, ina maana watu watakuwa kwenye harusi ni wengi. Kwa maana yeyote, ina maana hamna ukumbi unatosha. Tutafanyia harusi uwanja wa Taifa, niamini mimi.
Hata wewe boy mwenyewe bado hata hujaonana naye utajueje sasa? Sasa haizi kukukubalia kwa sababu bado hujaonana naye pia. Hapo huwezi jua, mtu akishakuja Dar es Salaam unaweza ukashangaa labda ameshapata hata mwanaume mwingine.
Asma, juzi kuna siku nilipata taarifa, nilipata dodoso kwa marafiki zake, Boy amebeba mimba.
Ana mjamzito.
Bora angepata ukimwi. Mimba ya mtu mwingine imeniuma sana. Ndio maana nikaanza kumtongoza Awaki.
Bora angepata?
Bora angepata ukimwi, ila kupata mimba haki ya Mungu. Yaani amenikwaza Boy, haki ya nani?
Lakini upo tayari kwa hata kama ana mtoto.
Nipo tayari kuwa naye akiwa na ukimwi, sio mtoto. Labda atoe hiyo mimba tu kwa muda huu.
Akitoa mimba kwa mpo tayari.
Nipo tayari, hamna shida.
Ila hata ukisikia ana ukimwi upo tayari kuwa naye.
Hamna shida. Hamna shida. Ukimwi nitabeba kwa ajili yake. Kama unajua ile nyimbo, kuna wimbo nilimtungia msanii anaitwa Harmonize. Nitaubeba ile nilimpa mimi.
Wewe hebu subiri wewe. Wewe ndio ulimpa hiyo Harmonize hiyo nyimbo.
Nilimpa ile nyimbo kwa sababu ya Boy, niamini mimi.
Ni mbona kama faili hapa anataka kuruka ruka hapa. Hii wewe, hii ngapi?
2.5. Ni 2 kwa sababu hii ilikaa hivi, kwa hiyo ni 2 kamili.
Mbili. Mbili.
Hiyo hapo sasa, hiyo inakuwa ni tsar.
Kwa Kimburu hii.
Sasa hiyo ikikaa hivi ni 2, hii huku ni 1.
Hivi.
Hivyo ni 3.
Hivi.
Hivyo sasa umenyoosha kidole.
Ni ngapi yani kwamba kwa kilugha?
Kwa kilugha hiyo ni wak wak.
Wak.
Moja kama boy. Boy amesimama hivi ni mwembamba. Niamini mimi nilichagua mwanamke wa tofauti. Hawezi tamanika kirahisi. Niamini mimi.
Ulichagua mwanamke wa tofauti mwembamba.
Ila wanaume wana huruma jamani, kama kuna mwanaume amempa mimba boy, wanaume wana huruma bwana.
Wewe mwanamke wa ndoto yako na ni bado unasema kama amepewa mimba basi hapo.
Nilichagua ambaye najua hapa hatu, yani hata kwa namna yoyote hato ni cheat. Ila kwa namna ambayo wanaume, hasa wanaume wadaa hawachagui, acha wanapiga hata kuku wale watapiga.
Hawachagui. Ikiwepo tu wao hawana shida.
Yaani wao cha msingi wanaangalia ipo au haipo. Ndio walichokifanya kwa Boy, wamemuonea huruma. Na mimi nataka nimuoe Boy, Asma, nina uhakika hakuna mwenye lengo la kumuoa.
Wanamchezea.
Wanamcheza, wanampandia kwa juu.
Sasa wewe mwanangu, wewe ndio ulimwandikia Harmonize ile nyimbo nitaubeba. Kwa hiyo wewe upo tayari kuubeba ukimwi Boy.
Nipo tayari kubeba ukimwi wake, kisonono, nini yote ile UTI, hata ile UTI iliyokoma inaitwa PID, japo kirefu chake kidogo ni ngumu, ila nipo tayari kubeba kwa ajili yake.
Aise, hawa jamaa wakiwa wanaumwa, akipelekwa hospitali hata awe babu au hata awe mbaba, wanajua kulalamika. Unasikia oh, uye, oh, daktari, daktari naumwa, daktari naumwa, naumwa dokta. Tizama hapo, oh, usishike hapo dokta, naumwa. Naumwa dokta. Kutoka hapa kwenye mabega inashuka moja kwa moja mpaka kwenye palio matako. Dokta naumwa. Oye, garamila.
Jamu kuna siku niliumwa, nikaenda hospitali, wananiambia aisee, hebu nenda kalete choo tupime. Nikawaambia choo yangu kipindi inajengwa nilipima ni futi 2 kwa 2.5. Unaona? Sasa saa hii naongea, waliniambia nilete choo nipime.
Walikwambia leta choo upime.
Sasa nikasema kweli mtu unaumwa inapimwa choo kweli? Nikasema sasa choo yangu ilishapimwa, nikawatajia vipimo pale ni 2 kwa 2.5. Saa hii ninavyoongea na wewe ni mwezi tu umepita, Asma walinipeleka Mirembe ndugu yangu.
Lazima walikuwa kupeleka Mirembe.
Sasa walinipeleka, lazima na wewe una support hiyo mambo, ina maana walinipeleka kwa nini?
Basi hapa sasa nimeelewa. Jamani, kumbe yote kwa yote ametoka Mirembe.
Nina akili.
Ndio nilivyowaambia hivyo. Nimewaambia kama una akili.
Ninamaanisha kwamba mimi nina degree hapa nilipo.
Nakuelewa una degree.
Umeshawahi kusoma hadi form fucking?
Wewe umesoma mpaka form fucking.
Nimesoma hadi huko. Nimesoma, nimemalizia Ulaya.
Amepiga mpaka form fucking na amemalizia Ulaya. Mnamuelewa eh? Niliwaambia.
Asmagera kwa mfano.
Asmagera maana yake ni nini?
Asmagera ni kwamba ni najaribu kuweka mambo sawa, kutengeneza Kiingereza. Sasa huwa natumia lugha ya kwetu kuboost mzuka.
Yaani kwamba wakati unataka uongee Kiingereza unachanganya na Asmagera kwa mfano.
Lazima nipige asmagera kwa mfano. Hata kwa namna hiyo ni kwamba mfano mtoto anaokota 200. Unaona mtoto anakimbia anaenda kuchukua mandazi hivi. Asmagira kwa mfano, hata baba nanili kama ni wewe mtoto atashiba.
Hapana.
Bora angechukua chibriti ya 100.
Nini?
Chibriti.
Nini?
Chibriti ile ya kuwashia moto unajua?
Kiberiti sio chibriti. Sio chibriti, ni kiberiti.
Asma mimi najua ni chibriti. Hiyo unahitaja wewe lafuti inanikata. Sasa mtoto badala achukue chibriti akawashe moto apashe chiporo. Anakula uchiporo yake sasa anashiba, anakula na ndugu zake. Asmagira kwa mfano huyo mtoto si binafsi sasa anakula
Kwamba sasa hiyo hela sasa ameokota yeye, si ameenda kununua kitu anachotaka.
Sasa ameokota kwa miiko ya kwetu, ukiokota ni yako na ni ya familia. Asmagira inakuwa ni ya familia.
Kwamba ukiokota hela inakuwa ni ya familia.
Kwa ufupi ni familia mmeokota hela. Hata kama umeokota 50, ina maana baba ana shilingi 30, shilingi 20 ya watoto na mama.
Kazi tunayo. Haya ndugu zangu, wa kwenu huyu mkimwahi atapona. Mtaangalia mnamuwahi au mnamwacha aendelee kubaki da. Kwa sababu amekuja kumtafuta boy ambaye boy ni binti, ni mpenzi wake ambaye alikuwa amepoteza naye tokea huko mkoani. Ndio amekuja kumfuata sasa. Yule binti wako, yule mpenzi wako mwingine unayemtongoza ni nani?
Anaitwa Awaki.
Awaki.
Ni mweupe.
Ni mweupe.
Cutting Master ungemuona yule. Wewe mwenyewe ungemtaka. Asma kama miguu hivi, miguuni wanasemaga una mguu wa nini?
Wabia.
Wa Keivanti. Au ni mguu wa nini ule?
Ile wabia.
Ana hiyo mguu. Unajua baba ile ya konyagi. Sema sasa ukiangalia yule jamaa anakaaga hivi kwenye mguu wa Awaki, jamaa ameshusha mikono. Niamini mimi.
Isho boy Cutting Master nilikuwa nipo na mshikaji wangu au sio bwana kutoka Manyara. Huyu ni jamaa wa home kabisa. Bwana anachapa sana kilafuzi. Sasa mimi sina uhakika sana kama kengele iko sawa, lakini kwa sababu amesema yuko poa, tumchukulie hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe akili yako iko sawa kabisa.
Asma wamepima sasa hivi imeongezeka kutoka 100 imekuwa 101. Hauoni kama nimezidi wengine?
Akili imezidi. Mtatuelekeza washikaji zetu, akili ikizidi unakuwaje? Au ndo unakuwa wa? Bwana, pamoja sana brother.
Sawa. Niko na ujumbe wa Boi.
Hebu una chochote kile cha kumalizia kuhusiana na boy sasa mmalizie.
Boi Asmagira, kwa mfano naniona nimekuja kwa Cutting Master. Hii ni mara ya mwisho kukubembeleza. Nilikwambia Awaki ananitaka, ukaleta mambo ya uzungu. Sawa? Unanipigia vidokoli, napokea, unaniwekea bia. Nakwambia tena, hii ni mara ya mwisho. Asma, kesho nitakuwepo kwa Cutting Master kuanzia asubuhi mpaka saa 5 usiku. Usipokuja usinijue, niamini mimi. Na kuacha namchukua Awaki nampa ng'ombe 40. Kumba moma.
Haya, boy, huo ni ujumbe wako na mpenzi wako ndo amekupa huo ujumbe. Wewe utachagua, utaangalia sasa. Unakuja kwa mpenzi wako au Ah, okay.
Usimgombeze. Lazima inaniumiza na mimi inanitouch.
Alikukodi simgombeze.
Boy nampenda bana. Ni boy yani ni uvungu wa moyo wangu kwa ufupi.
Boy, unamuumiza kijana wa watu.
Wewe nisaidie tu kumbembeleza, ila
Nambembeleza hapa na lugha hii bana, kubembeleza hata haistahili.
usimgombeze bana.
Haya boy, unaitwa huku, usilie ndugu yangu, usilie sawa? Usilie. Huu ndo hii ndo Dar es Salaam, hii ndo Dar es Salaam sawa?
Sawa.
Wamembeba.
Wanaume wadau walaaniwe kama umemchukua kwa kweli.
Walaaniwe.
Hasa huyu aliyetia mimba agongwe na ambulance.
Wewe uliotia mimba ugongwe na ambulance, sijui utabebwa na nini kama ukigongwa na ambulance.